Acha mimi niende na mpe pole tu shemeji. Mwambie augue pole, maana mimi ngoja nimwahi yule mama watoto nyumbani. Kama kuna jambo aliniambia anataka kuniambia. Acha tu niende kakaangu. Hakika nina furaha sana na nimeamini kweli ule uchawi wa mganga unafanya kazi na kila jambo langu litaenda vile vile ninavyopanga, maana sina mpinzani tena katika hii dunia. Nimekuwa mimi kama mimi, jitu giant lenye miguvu yangu. Kwa kuwa ule mtego nilioutega amemwanza shemeji, sasa anayefuata ni kaka, lazima naye ateketee kama shemeji tu, na sina muda wa kupoteza, inabidi nitumie nguvu zangu vizuri niteketeze familia nzima. Inafurahisha sana hii. Ila kaka, umemponza shemeji, maana iko kielele chako cha kung'ang'ania mali umefanya mpaka shemeji sasa hivi limejilalia tu, yaani mfu anaishi kilichobakia kufa tu pale. Ama kweli usichokijua ni saa usiku wa giza, na ukiishishi tu kiolelaolela huwezi kuijua nyuma ya panzia.
Mimi nilijua ni sisi tu majini ambao ni wabaya. Kumbe hata binadamu pia ni wabaya kutuzidi sisi. Hapa sasa ndio nakuja kuelewa maneno ya dada, kuwa alisema hataki kuwa karibu na binadamu na hata kuwasikia pia hataki. Na hata mimi pia napaswa nivunje ukaribu na binadamu na nisiwe na urafiki nao kabisa, maana wanaweza kuharibu mpango mzima na kazi yangu isifanikishe. Natakiwa niwe na umbali ili niweze kumaliza kazi yangu.
Usijali mamangu, najua napitia wakati mgumu kipindi hiki, na mimi mwanao nakupenda. Nitahakikisha nitafanya juu chini mpaka utapona, na huyo alofanya haya lazima atalipia. Baba alofanya hivi ni
Harafa, hupaswi kumwambia kitu chochote kwa sasa, kwani baba yako hatakiwi kujua kinachoendelea kwa muda huu, maana ukimwambia utakuwa umeharibu kila kitu.
Usijali baba, na imani mama atakuwa sawa.
Sawa mwanangu, nimekuelewa.
Haya mimi nashindwa kuelewa kabisa. Nakosa furaha, sina amani na ndoa yangu. Maana mume wangu siku hizi amekuwa mtu mmoja mkali sana. Kila nikijaribu kuzungumza naye, yani akaliki, hataki hata kumsemesha. Mungu nisaidie, maana ndoa yangu imekuwa ngumu hadi sielewi. Lakini au atakuwa na mwanamke mwingine huko nje. Ngoja nifanye uchunguzi ili nijue mume wangu ana shida gani.
Kaka, sasa hizi huyu bwana nimemsalimia, mbona hajaitikia? Kusema ni kiziwi au kapata matatizo gani? Sema dunia unaweza kumkuta mtu yupo sawa kabisa, kumbe hayupo sawa. Kwa sababu binadamu wa kawaida salamu mtu anashindwa, yani salamu tu kuitikia anaona kama chuma kizito. Sio kweli. Sasa sawa, salamu ni hajaitikia, shobo zangu labda. Ana huku vichakani ana ajenda gani? Sasa huku kuni vichaka kina kufanya nini? Jamani, hata kusema nyumbani kwake hana choo. Ngoja niache. Watu wanasema niafuatilie atanishinda.
Mpaka hivi sasa naona kabisa nipo njia panda, na nipo katika njia panda ambayo sielewi wapi pa kuelekea, na kuna muda mpaka najuta kuikubali ile kazi ya kuitoa ile sufuria kule na kuipeleka mahali husika. Hivi kutakuwa kuna siri gani imejificha? Kutakuwa kuna jambo gani zito lililojificha mpaka inapelekea mimi sifahamu kitu? Na kitu kinachonipa wasiwasi, dadangu ameshapotea, dadangu simuoni tena. Inamaanisha kwamba hata mimi tunapoelekea naweza nikapotezwa pia kama dadangu. Ili sufuria linaonekana lina kitu kikubwa sana na lina thamani ambayo haipasi mtu yote kufahamu. Ila nishapata kitu. Ngoja niendeleze urafiki na yule mtoto ambaye anaitwa Arafa, na nikiwa na ukaribu naye basi nafikiri kila kitu kitakuwa sawa Na mpango wangu nitafanikisha. Lazima nifanye hivyo.
Mama mdogo, mpaka sasa ni mama yangu ni mgonjwa, hajui kutembea wala kuongea. Naomba umwambie ba mdogo Kunzenza aache kuifuatilia familia yangu. Nilishamuonya mara nyingi, lakini amekuwa mbishi kuelewa. Sasa alichokifanya atakuja kulipia.
Huyu mtoto mme wangu aache kuifuatilia familia yake. Kuna nini ambacho kinaendelea mimi sijui. Mama Arafa anaumwa. Mbona anashindwa kuelewa? Mume wangu anaifuatilia familia yake, kuna nini? Ngoja kwanza nikajiandae niende huko huko.
Odi? Odi?
Bwana Dibuti, haukuweza kunionea mwanangu Arafa hapa nje? Na ni mtu gani ambaye alikuwa anagonga mlango? Ni wewe au kuna mtu ambaye alifika kabla yako?
Ni mimi hapa niko nagonga.
Inawezekana vipi kuweza kuongea wakati nakumbuka mjomba wako aliniambia kwamba hauwezi kuongea?
Ni story ndefu sana. Mimi naona ni miujiza tu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Dibuti, una hakika unachokiongea kwamba ni muujiza tu wa Mwenyezi Mungu wala hakuna njia nyingine yoyote ambayo alikuonyesha?
Ni miujiza tu ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Dibuti, wataka kusema kwamba haukuweza kutumia dawa yote ambayo alikuponyesha wewe mpaka ukaweza kuongea?
Amna, ni mipango tu ya Mungu tu imefanya mpaka sasa hivi niwe hivi. Unajua ile siku uliokuja kunifuata nyumbani ndio siku ambayo nilioanza kuongea. Maana kuja kunifuata kwako wewe imekuwa kama baraka kwangu. Muda ule tulivyotoka pale nyumbani mpaka tukafika shambani, ukaniacha ukasema unaenda kuangalia majiwe ya mipaka. Na mimi ukaniacha nafanya kazi ile ya kupanda majiwe ya mipaka. Ghafla tu muda ule ulivyoniacha nikakuta koo linaniwasha sana. Baada ya kuniwasha nikajikuta nimepata kikohozi, nikakohoa. Baada ya kumaliza kukohoa, alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu, nikajikuta tu naanza kuzungumza. Kwa hiyo hakuna mtu yote aliyonisaidia zaidi ni Mwenyezi Mungu tu mwenye miujiza yake. Vipi lakini wenyewe bosi, mbona kama haupo sawa?
Ni kweli siko sawa. Unajua ile siku baada ya kuachana na wewe, nilipofika nyumbani nilimkuta Mama Arafa akiwa amedondoka chini na mwili wake wote ukiwa umepooza. Huwezi amini, mpaka sasa Hakuna kiungo chochote kinachofanya kazi katika mwili wake, na amekuwa ni mtu tu wa kulala kitandani. Mimi ndo nimnywishe uji au Arafa, na nilihitaji kumpeleka kwa mganga, lakini huwezi amini kwamba Arafa mwanaye alipinga na amekataa katu katu kwamba nisimpeleke mamake kwa mganga. Kwa hiyo mpaka sasa niko njia ya panda, sijui kitu gani cha kukifanya mpaka sasa.
Pole sana bosi. Najua sasa hivi utakuwa unapitia wakati mgumu sana. Ila haimaanishi sana kupitia wakati mgumu unaopitia kusema Mungu amekuacha. Muda mwingine tunapitia magumu kutokana tunapata funzo kwamba watu gani bora kwenye maisha yetu. Maana binadamu wengi wa sasa hivi ukiwa na matatizo wanachukulia matatizo yako ni kama mzigo. Kwa hiyo usiwaze kama Mungu kakuacha. Mimi na imani tu shemeji atakaa sawa.
Kuna mtaalamu mahali yupo. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama utakuwa huna kazi, nilikuwa naomba niongozane na wewe.
Ondoa shaka, mimi sina kazi muda huu.
Hii nafasi nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu sana. Sasa hapa inabidi niwahi haraka nikalimaliza ile jambo langu nililolianzisha, maana kwa kuwa hawa wanaondoka, basi nitalimaliza kwa wepesi sana, tena kiulaini, na nahakikisha lazima nimteketeze mazima ili nipoteze ushahidi. Na nikifanikisha hili, nitahakikisha baba Arafa pia lazima nimteketeze kabisa, maana yule alikuta kihelehele na zile mali, na lazima mali nizimiliki tu, na mimi niitwe boss, niitwe tajiri, niitwe kurubembe la mtaa. Baba Arafa, nakuonea huruma sana kakaangu, maana kwa hili sina huruma kabisa, maana kwenye mali ujue mali na ndugu vitu viwili tofauti. Lazima tu nikuteketeze kakaangu, maana umezidi kihelehele. Na utanijua kama mimi ndo kumzenza au ni nani, maana ushazoea kuniona mdogo mdogo, sasa hivi ni mkubwa, tena mkubwa wa gizani. Na lazima nikutoe uhai wako.
Odi wenyewe. Lakini mbona hapa hakuna dalili yoyote kama kuna mtu? Au Arafa amenidanganya? Lakini hapana, hawezi kunidanganya. Kwa kuwa hajawahi kunichezea akili yangu wala kunidanganya, atakuwa anasema kweli. Au atakuwa mgonjwa huyu yupo hospitali. Ngoja niende, nitakuja kumwangalia jioni. Marafa.
Arafa, unatakiwa usimame hapa hapa na unatakiwa usiende sehemu nyingine mpaka nitakaporejea.
Nini?
Nisimame akati natakiwa tuendelee na safari.
Hapana haraka, ila kuna tatizo limejitokeza, natakiwa nikalishughulikia haraka iwezekanavyo.
Ni tatizo gani hilo sufuria? Naomba niambie.
Usijali haraka, ila nikuombe tu kitu, usiondoke mpaka nitakaporejea.
Sawa.
Siku kama hii na muda kama huu nilikuwa nautafuta sana, nilikuwa nausubiria kwa hamu. Hakika mama Arafa aka shemeji, tanisamehe sana, lazima leo nikuondoe uhai wako maana mume wako ndo kakuponza shemeji, lazima akieleweke. Kwa kuwa ameondoka ameniachia nafasi hii, basi nitaitumia vizuri. Shemeji, lazima leo nikuondoe uhai.
Bosi, mbona tumesimama tunaacha kuendelea na safari?
Dibuti, mimi nilikuwa naomba turudi nyumbani tu, kwa maana mpaka sasa tumeshatembea lisali nzima na ukiangalia kwa mganga ni mbali. Alafu kingine inanipa wasiwasi juu ya mke wangu nilivyomwacha pale nyumbani, haiko Arafa ametoka. Sasa naona kama mke wangu atakuwa kwenye matatizo tu, italazimu turudi tu.
Bosi, yaani toka tulipotoka kule mpaka tumefika hapa, mimi na imani tushakula ng'ombe mzima. Sasa ya nini tubakishe mkia? Alafu kingine, wewe umesema tunaenda kwa mganga kutafuta dawa kwa ajili ya shemeji. Sasa tukirudi nyumbani, hiyo dawa unaipataje unafikiri? Mimi nachoona tuendelee tu na safari, usikate tamaa.
Sawa Dibuti, lakini Arafa hayuko nyumbani, ndicho kinachonipa mimi wasiwasi. Kwa mke wangu najua tu atakuwa katika hali mbaya. Sasa kama ni hivyo, itabidi tutembee kwa haraka sana ili tuwahi kwa mganga na tuwahi kurudi nyumbani.
Basi sawa.
No, mpata na nini jamaa, mbona sielewi? Niambie basi. Da gani?
Mganga, nimekuja hapa nina shida, na mwenye shida sio mimi, mwenye shida ni mke wangu, kwa maana amepata ugonjwa ambao unashindwa kuelewa. Mpaka sasa amekuwa mtu wa kulala tu nyumbani, wala hakuna kiungo chochote kinachofanya kazi kwenye mwili wake. Kwa hiyo mganga, alikuwa naomba unisaidie ili mke wangu tu aweze kupona.
Inaonekana mke wako amekumbwa na upepo wa ajabu pindi alipotoka kisimani kuchota maji. Hayo maradhi sio makubwa kwangu mimi, ni madogo sana. Kuna dawa nitakupatia, utaenda kumpatia anywe. Hii dawa hakikisha unamwekea kwenye maji au kwenye uji. Akinywa atazinduka na atapata nguvu.
Sawa mganga, asante sana mganga.
Sawa, mnaweza kuondoka.
Maskini wewe kakaangu. Usiolijua ni sana usiku wa giza, maana ulipolalia mimi ndo nilipoamkia. No. Ama kweli nimeamini nina nguvu kuliko binadamu yoyote sasa hivi, maana najua chochote kile anachofikiria binadamu. Kwa hiyo wenyewe itaka kunizunguka wenyewe. Oh. Oh. Kakaangu we, naona unaenda kumua mkeo kwa mikono yako mwenyewe, tena umepata sumu mwenyewe yani, kwa miguu yako miwili na mshenga wako wa pembeni huyo. Kaka, nakuonea huruma sana, yaani kwa staili hii lazima mke wako afe tu. Na akitoka mke wako kakaangu, unaifuata ni wewe, lazima nawe ufe, maana umekuwa king'ang'anizi sana wa mali.
Sasa mimi nataka niingie polini mara moja kukata miti. Nilipata oda ya kukata miti na yule Mama Juma yule. Kuna kibanda chake nahitaji nikamtengenezee. Na hata hivyo ashanipa advance tayari. Nataka nikakate miti nimjengee kibanda ili tumalizane. Unajua yule mama alivyokuwa mtata yule.
Sawa, ila jitahidi kuwa makini sana polini. Unajua pori kubwa hilo.
Ah, usijali kuhusu pori. Tangu tuko wadogo haya mapori tunayaona mpaka tunakuwa wakubwa. Leo niogope pori kweli? We tangulia tu, tutakutana baadaye.
Basi poa. Niache nielekee nyumbani nikaandae mazingira ya msosi. Unajua eh?
Haina shida. Mimi ngoja nikakate hiyo miti. Tutakutana sehemu zetu zile.
Fresh.
Halafa, huo mti unaoona mbele yako ndiyo dawa ya kumtibu mama yako. Hivyo basi, unachotakiwa kufanya ni kuchuma majani 7 tu. Hakikisha upunguzi wala hauongezi.
Sawa sufuria.
Unaweza kusogea sasa na kuchuma.
Fanya ni mimi na wewe tuwe nyumbani na kumtibu mama yako.
Sawa sufuria, tunaweza kwenda.
Mume wangu, mbona una furaha sana?
Hamna mke wangu, nimefurahi tu.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya ufurahi wakati muda si mrefu hapa ulikuwa unajisikia ovyo, nimekuchemshia vidaa vile ndo sasa hivi unajisikia vizuri eh?
Mke wangu, kwani mtu kufurahi au kusherehekea na moyo wake kuna tatizo? Mi nimefurahi tu mke wangu, maana kuna jambo limenifurahisha na linaendelea kutimia sasa hivi, na likitimia mke wangu, sisemi mengi, hiyo itakuwa babu kubwa sana.
Afu nimekumbuka kitu. Alikuja Arafa hapa na akasema kwamba wewe unaifuatilia familia yake. Kuna nini ambacho unanificha mimi sijui?
Mke wangu bwana, mi siwezi kuficha chochote kile, maana wewe ndo mama uliyebakia, wewe ndo kipenzi changu, wewe ndo mke wangu mama. Nitakufichaje mie? Na kuhusu Arafa, Arafa ni mtoto mdogo sana na haelewi chochote kile. Asichokijua mimi na baba yake ni damu moja, yaani tumetoka mfuko mmoja. Kwa hiyo kuhusu kufuatilia familia yake, hilo ni jukumu langu, maana mke wangu bwana, yaani mimi na baba Arafa ni familia, kwa hiyo ni jukumu langu kufuatilia pia familia ile inaendeleaje.
Lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani hicho mke wangu?
Nilikuwa nataka na ujauzito.
Una ujauzito? Yaani au nimesikia vibaya? Na kama una ujauzito kweli ni jambo moja zuri sana, maana ndo nilikuwa nakisubiria kwa muda mrefu sana, na mimi nipate mlisi aje kumiliki mali zetu tunazokuja kuwa nazo, maana tena naombea hedume. Mke wangu uniletee toto la matoto. Kwa hiyo iko ndo ulichokuwa unanificha, maana ulikuwa unajiumauma kweli hapo. Basi sawa mke wangu. Nenda kaniandalie maji ya kuoga.
Sawa mume wangu.
Hivi Libuti, unaamini yale maneno aliyozungumza mganga juu ya hii dawa kuwa ndio itakayeweza kumponyesha mke wangu? Kwa maana kuna muda mwingine waganga siwaamini sana, kwa kuwa unakuta kila mtu anahitaji pesa. Kwa hiyo inanipa wasiwasi mkubwa.
Ujue bosi Baba Arafa, hilo swali unaniuliza ni gumu sana. Mi sina majibu ya kukupa, ila mi nachoona kuwa na imani tu, kwa sababu hata waganga wenyewe kabla ya kukupa hiyo dawa au kufanya mambo yao wanakuwa wanamtegemea sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nachoona, we cha kwanza kuwa na imani na Mwenyezi Mungu ili mgonjwa aweze kuwa sawa.
Basi sawa Libuti, itatulazimu basi tuwae nyumbani ili maji nikamponyeshe mke wangu.
Sawa, twende.
Samehe.
Ni nani aliyekuruhusu ukate huu mti? Hivi kwa nini nyinyi binadamu mnakuwa mna roho mbaya sana? Haujui kuwa huu mti ni makazi ya watu? Kwa kuwa umekeuka sheria, ulitaka kuukatisha huu mti uhai wake, basi na mimi ngoja nikuadhibu.
Wewe, naomba umwache huyo binadamu mara moja. Na wewe chukua kilicho chako kisha uondoke haraka sana.
Harafa, inabidi nikuaishe nyumbani haraka iwezekanavyo, maana baba yako ametoka kwa mganga, nia na mazumuni ni kuchukua dawa ya kumtibu mama yako. Hivyo inabidi nikuaishe haraka ili uweze kumzuia, maana dawa aliyopewa si dawa ila ni sumu, na hapa haina haja tena ya kutembea, inabidi nikupe usafiri ili uweze kufika haraka nyumbani kwenu.
Sawa sufuria, naomba uniwaishe nyumbani ili niweze kumwokoa mama yangu.
Jibuti, ungeleta maji tuchanganye na dawa tumpatie mgonjwa.
Ah, basi sawa bosi.
Hapana, sitaji mama yangu mnyeshe hiyo dawa.
Arafa, mara kibao kinipinga. Alafu kumbuka nimetoka mbali sana kuitoa hii dawa. Yote ambayo nimponyeshe mamako. Au wewe unapenda mamako anapitia katika hali kama hii? Muda wote amekuwa mtu wa kulalala tu. Alafu sasa hivi unasema uhitaji mamako hatumie hii dawa. Una maana gani au una lengo gani na mamako Arafa?
Hiyo ni sumu wala sio dawa, na hutakiwi kumpatia mama yangu.
Sumu?
Zulfa, vipi huko utokapo? Naomba uniambie kuwa dadangu anaendeleaje kwa sasa.
Sijui kuhusu dada yako, ila mara ya mwisho niliwahi kumuona mara moja tu.
Ina maana kwamba dadangu atakuwa ameshamuua?
Hapana, ila dada yako yupo chini ya ulinzi na hawezi kuachiwa huru mpaka pale itakapopatikana sufuria.
Basi sawa. Na vipi kuhusu wewe? Lengo la kuja duniani, umekuja kulifuata hilo sufuria ama kuna majukumu mengine umeambiwa uje kuyafanya?
Mimi nimekuja duniani kwa ajili ya kukusimamia wewe ili ipatikane sufuria kwa wakati na irudi kwa haraka.
Basi sawa, hakuna shida. Kama dadangu atakuwa yuko hai, basi hamna tatizo. Ila nikija kujua kuwa kuna kiumbe yote amejaribu kuingilia maisha ya dadangu au amejaribu kumtoa uhai wake, basi nitahakikisha nakula naye sahani moja. Yaani ubaya ubaya kati ya mimi na yeye. Sitajali tena heshima. Nitakachojali kwa muda huo ni kulipiza kisasi tu kwa yoyote atakayejaribu kuingilia maisha ya dada yangu, nami nitamuua.
Loni. Loni. Vipi ndugu yangu? Naona toka umefika hapa umekuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Una shida gani? Au utakuwa umegombana na Mama Juma ni?
Hapana, ila najaribu kutafakari kile kilichonitokea mpaka sasa hivi siamini.
Ni kitu gani hicho ambacho unakitafakari kinakufanya usielewe?
Wakati naingia msituni kukata miti, nimekutana na kitu cha kutisha sana ndugu yangu.
Kitu cha ajabu? Kitu gani?
Yaani wakati nakata ule mti nilisukumwa mbali. Wakati nanyenyuka akatokea binti mmoja mweupe, yaani kiasi kwamba macho yangu hayajai kumuona, yaani mweupe kupitilia. Alafu akaanza kunipa onyo, na huwezi amini, alitaka kuniua. Kuna mazungumzo yake akawa anazungumza kwamba kwa nini mnakata miti? Hamjui kama miti ni nyumba za watu? Hamjui kama miti wanaishi binadamu, sijui wanaishi majini? Yaani kifupi nilishindwa kumuelewa. Wakati anataka kunizuru, alitokea mtu aliyevaa mavazi kama ya kwake, na huyo ndo alonisaidia mimi. Akaniambia ondoka, huwezi amini ndugu yangu. Yaani nimeponea hivi mpaka sasa hivi siamini macho yangu alichokiona. Ndio maana unanikuta nipo kwenye hali hii.
Unajua ndugu yangu, unafurahisha kweli. Tena unachekesha. Hicho kitu unachonihadisia mimi, hata ungemwambia mtu yoyote wa aina yoyote asingeweza kukuelewa. Mara vitu vimepotea, mara yani unanichanganya changanya, yani unaniweka vitu ambavyo sikuelewi.
Hata mimi wakati linanitokea lile tukio nilikuwa siamini kama vile ambavyo huamini wewe. Yaani niliamini ni ndoto, kwa sababu kikawaida hapa kijijini tangu nimekuwa sijawahi kutana na tukio la kutisha kama niloliona leo. Na huwezi amini, yani hapa sitanii, nimeponea chupu chupu ndugu yangu. Usingeniona tena kwenye huu ulimwengu.
Bah. Kama ni hivyo basi pole sana. Pole. Ila hapo nyuma nilikwambia kwamba jitahidi kuwa makini sana huko porini. Ukaniambia tumekuwa tunauona ule msitu sijui hivi na hivi.
Kwa lilonikuta nimekoma. Sirudi tena kuingia msituni nikiwa peke yangu. Na hata kama tutakapokuwa wawili tunaingia msituni, lazima nitembee na silaha za kutosha.
Maana muda ndo umefika sasa wa kuangalia kilichojiri, kama dawa yangu imefanya kazi au la, kama kaka kamua mke wake kwa mikono yake au vipi. Lazima nipate suluhisho leo. Hivi huyu alafu anatafuta nini mimi? Mbona kila jambo langu nalolifanya yeye analipindua tu, kila jambo nalolifanya yeye analiingilia kati na alitimii kwa sababu yake. Huyu mtoto huyu naona amekuwa pingamizi sana, na sijui hizi nguvu kazipatia wapi, maana ananifuatia sana kwenye maisha yangu. Ila kama hili pia nao limeshindikana, nitajua nini cha kufanya, maana na imani nina nguvu kuliko yeye, na hiki kitoto tu hakiwezi kunibabisha kwa chochote kile. Maana mwanzo nilikuwa nakionea huruma sana, ila sasa hivi nitahakikisha nikivilinge vilinge, nikipige pige kama mpira, na yeye nitamuingiza kundi moja pamoja na baba yake. Lazima wote niwateketeze tu, maana nilikuwa nakionea huruma sana, nikajua ni kitoto nitakilea, ila kinaniingia sana kwenye mambo yangu hiki, na nitafanya njia mbadala. Kama huu mtego umeshindikana, basi nitajua nini cha kufanya, maana nina nguvu kubwa sana, ila lazima nitakionyesha hiki kitoto.
Wewe hiyo nini?
Hii dawa nahitaji kumponyesha mama.
Hivi Arafa wewe, hivi uko serious kabisa? Dawa gani hiyo? Si mijani umechanganya na maji. Hivi Arafa, wewe unamtakia nini mamako? Watakomuue huyo eh? Unaita masiara tu. Unapomwona hapo unafikia amelala huyo. Huyu anaumwa pia anateseka. Anahitajika apate dawa ili apone arudi katika hali yake ya mwanzo. Sasa wewe nakuwa unaita masiara.
Usijali baba, subiri uone.
Haya sasa, kiko wapi? Mbona azinduki? Unajua Arafa, unaleta masiara mwanangu. Mimi mchana nilikuja dawa yangu nzuri tu na alinipatia mganga na alisema itiba na mke wako atapona. Lakini wewe ile dawa uliidharau. Ukaona haitoweza kumsaidia mamako. Haya sasa mamako azinduke. Mbona azinduke? Azinduke sasa. Siku zote mtoto ni mtoto tu. Na usiposikia ya mkubwa ukiyadharau katika dunia umepotea. Lakini wewe mwanangu umekuwa mbishi. Haya azinduke sasa. Mke wangu.
Mume wangu. Vipi, unawaza nini?
Hamna mke wangu, nimetulia tu.
Sawa. Nilikuwa nataka nikuage mara moja, naomba niende kule kwa Mama Arafa nikamwangalie, maana siku ile nimeenda kule hayupo na nilisikia naumwa, kwa hiyo naomba niende.
Ni jambo zuri tu hilo mke wangu, kama umelikumbuka hilo, we nenda tu, maana ndo ndugu zetu wale.
Sawa, lakini inapendeza kama tungeenda wote.
Hamna mke wangu, we nenda tu, mimi nikipata muda nitaenda, maana sasa hivi kuna jambo naenda kulifuatilia na naenda kulihakikisha kama limetimia au haijatimia. Kwa hiyo we tangulia tu mke wangu.
Lakini mume wangu, unajua wale ndugu zako kabisa. Yule kaka yako baba mmoja mama mmoja. Twende mume wangu.
Naona unatafuta ugomvi sasa. Sasa kipi ambacho hujanielewa hapo? Au ushazoea zile purukushani purukushani za kupigana pigana za kusemana semana ndo kwako burudani mwenyewe, si ndio hivyo? Nimekwambia nenda. Umeomba ruksa nimekuruhusu. Kwani toka lini tulianza tabia kuongozana mimi na wewe tu kumkuku kushikana mkono huku kushikana mkono kule mradi twende. Wewe nenda tu mke wangu. Maana nahisi hujazoea amani wewe. Au unataka nikitoe hicho kiume kilichokuwa tumboni hivi? Nikipige pige nikivuruge vuruge kitoke, uanze kunilaumu sasa hivi hapa.
Basi basi basi. Ngoja tu niende.
Nani? Na umefikaje hapa? Maana kipindi nakuja sijaona mtu, nafunga mlango sijasikia hata hatua za miguu, ghafla na kuona. Shida ni nini?
Kaka, samahani kama nitakuwa nimekustua, lakini mimi hapa kijijini ni mgeni, ila nimeelekezwa kwa sababu nilikuwa nina shida na eneo. Nimeambiwa kwamba nikifika hapa nitafanikiwa kulipata hilo eneo.
Ah, kumbe swala ni eneo, ila naona ujio wako ndio umenishtua zaidi. Ila tuachane na hayo. Aliyokuelekeza kuhusu eneo wala hajakosea. Ila nikiomba kitu kimoja. Kwa muda huu hapa huu nifuatilie mpaka itapofika jioni, na imani nitakuwa na majibu sahihi sana ya kuhusu iko kiwanja. Kwamba we nenda afu kesho uje. Ukubwa gani wa eneo kwanza ulikuwa unahitaji?
Eneo lolote tu, kwa sababu mimi nahitaji kuwekeza.
Basi sawa, kama nilivyokuambia wewe nenda afu kesho uje. Huyu dada mbona kama simuelewi? Ujio wake wa kutatanisha, hata alivyoondoka kutatanisha.
Mke wangu Mama Rafa, unaendeleaje na hali yako kwa sasa?
Mume wangu namshukuru Mungu naendelea vizuri. Yaani nilivyokuwa naumwa mwenzenu, sijui hata nilikuwa wapi. Yaani nilikuwa hata sijitambui. Sijui nilikuwa kuzimu, hata sielewi. Ila yote kwa yote, namshukuru Mungu niko salama.
Una maana gani kusema hivyo mke wangu? Mbona nitisha?
Yaani mume wangu nilivyokuwa naumwa, yaani ilikuwa ni kana kwamba nimefungiwa kwenye chumba tena chenye giza zito. Yaani kila ninapotembea ni giza tu. Yaani nilikuwa najihisi ni kama nimekufa. I say. Ila yote kwa yote nawashukuru kwa kunipambania.
Mke wangu, hiyo yote ni hofu kutokana na maradhi tu yaliokuwa yamekuzonga kwenye mwili wako. Lakini siku zote mtu aliyekufa hawezi akarudi duniani. Ila wewe ulikuwa tu umezimia. Ina maana ulikuwa nusu sakatil mauti. Ndio maana ukawa unahisi labda kiza, si unaona labda uko sehemu. Hiyo yote kwa kuwa ulikuwa hauko duniani kiroho. Ila kwa sasa na imani mke wangu utakuwa uko sawa na utakuwa unaendelea vizuri.
Mama, unatakiwa umshukuru Mungu. Yeye ndo alofanya mpaka umerudi kwenye hali yako ya zamani.
Asante mwanangu. Hakika wewe ni mtoto mzuri sana. Na tena ni mfano kwa watoto wengine. Najivunia sana kuzaa mtoto kama wewe. Nakupenda sana mwanangu Arafa.
Na mimi nakupenda mama yangu, sihitaji kukupoteza.
Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Asanteni. Nilisikia unaumwa, kwa hiyo nimekuja kukuona. Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Nilikuja hapa nikapiga hodi nikaona hampo, nikasema nitarudi tena kwa wakati mwingine. Lakini kama mnaendelea vizuri, hamna shida, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante mwaya, nimepona, namshukuru Mungu, naendelea vizuri kama unavyoniona.
Kaburini. Mbona kipindi napita hapa sijamuona? Au huyu ndo Israeli mtoa roho? Lakini hapana, labda inaweza kawa wenge wangu. Ngoja nigeuke nyuma nimwangalie vizuri.
Sufuria, nimeamini kama wewe ni mwema na asante sana. Na mama yangu mpaka sasa amepona na anaendelea vizuri.
Usijali Arafa, kwani binadamu wanapata matatizo na matatizo hayo husababishwa na binadamu wenzao ambao wenye roho mbaya na tamaa ya mali. Ila usijali Arafa, niko pamoja na wewe. Hakika wewe ni mtoto mzuri sana, pia ni mtoto mwema, ndio maana nikaamua kukusaidia, na wewe pia ni msaada wangu.
Sufuria, nimeamini kama babangu mdogo ni mbaya. Unaweza ukaniambia mpaka sasa ana lengo gani na familia yangu?
Hapana Arafa, ila kwa kuwa mpango wake wa sasa umefeli, basi atakuwa anajiandaa na mpango mwingine. Unachotakiwa kufanya Arafa, usilale, maana ukilala kwenye ngome yako ana uwezo wa kuvamia na akasababisha makubwa zaidi ya haya yaliyotokea.
Sasa sufuria, kipindi naenda nyumbani nimeshika yale majani, nilikutana na mwanamke amevaa mavazi meusi na niangalia sana. Unaweza ukaniambia kwamba yule ni nani?
Yule si mtu wa kawaida, ila ni jini, na yule ni jini mmojawapo waliotumwa ili kuja kunichukua. Hivyo Arafa, ukikutana siku nyingine na mtu ambaye humuelewi, usisubutu kumwambia chochote kunihusu mimi, maana ukijaribu kusema chochote kinachonihusu mimi, basi utanipoteza na hutonisikia wala kuniona tena.
Sasa sufuria, sihitaji kukupoteza, naahidi nitakutunza.
Wakuu, mbona kila nawalifanya linaishia njiani? Maana kila nawalifanya inakuwa na kipingamizi kikubwa sana. Na inakuwaje kwaje mtoto mdogo kama yule ananizidi nguvu kiasi hichi? Maana amekuwa pingamizi sana kwenye kazi zangu. Naona ananiingilia ingilia sana, mpaka ananipa mashaka na nguvu zangu. Najihisi kama sina nguvu kubwa kama navyodhania. Inakuwaje kwaje hapo mkuu?
Sio kama nguvu ni ndogo, ila wewe unazitumia hizo nguvu vibaya, na unatakiwa kwa sasa utoe sadaka. Tokea tumekupa huo uchawi, ulitakiwa utoe sadaka, lakini wewe umekuwa mtu wa kuzitumia tu hizo nguvu na ukumbuke kabisa kutoa sadaka.
Kafara? Kafara ipi hiyo mkuu? Maana nipo tayari kwa chochote kile mnachosema, ili niweze kutimiza malengo yangu na nitimize dhumuni langu. Kwa hiyo wewe niambie chochote kile mkuu, niko tayari kukusikiliza.
Unatakiwa uje na damu hapa kwenye hiki hiki kilinge cha mzimu, na unatakiwa umwage damu hapa, kisha ndipo utakapofanikisha mambo yako yote na nguvu zako zitazaliwa upya.
Sawa mkuu, nipo tayari kwa hilo.
Wewe usipite hiyo njia.
Ah, ni wewe tena Arafa? Mbona umenisimamisha ghafla na kwa nini nisipite hii njia?
Kwa siku ya leo hiyo njia sio nzuri kwako. Unatabidi ubadilishe njia na upite sehemu nyingine.
Halafa huyo kijana unayemwona mbele yako ana matatizo makubwa sana. Mpaka sasa kuna jini mbaya anamfuatilia, na huyo jini ana dhamira mbaya juu ya huyo kijana. Hivyo ninakuomba umsaidie.
Sufuria, Kwa nini unanipa majukumu makubwa wakati mwili wangu ni mdogo?
Hapana Arafa, wewe si mtoto. Watu wa kawaida wanaweza kukuona wewe ni mdogo, lakini wewe ni una nguvu na ni mkubwa. Majini wote wanakuogopa. Pia una nguvu ya kimalaika na nguvu ya kiungu.
Sawa sufuria, kwa hiyo nifanyeje?
Inabidi umsaidie huyo kijana.
Sawa.
Mume wangu. We mume wangu. Mume wangu. Mbona unaonekana una mawazo sana wakati muda sio mrefu hapa ulikuwa uko sawa, imekuwaje tena?
Hamna mke wangu, ila sipo sawa tu, hata akili yangu pia nahisi kuchoka sana. Yaani naona kama nimevurugiwa akili, maana kuna mambo yananichanganya sana. Kwa hiyo ungeniacha tu mke wangu nitulie ili akili ikae sawa.
Lakini mume wangu, usiponishirikisha mimi sasa utamshirikisha nani? Mimi ni mke wako, unajua nitakuwa uniambie kila kitu. Sasa unapokuwa unanificha mimi nashindwa kuelewa unawaza kitu gani.
Unajua mke wangu, sisi wanaume kuna muda tunapitia wakati mgumu sana. Kuna muda tunapitia wakati mgumu mpaka inapelekea kuchanganyika. Inafikia wakati tunapitia wakati mgumu ambao hatuwezi kusema katika jamii, maana tukisema itakuwa tumetoa wanaume wetu. Kwa usijali tu, naondoa shaka kuhusu mimi mke wangu, maana nitakaa sawa tu. Alafu vipi kuhusu huko tokapo, wanaendeleaje?
Huko wanaendelea vizuri kabisa. Nimemkuta Mama Arafa kakaa kwenye mkeka pale. Ni mzima kabisa wa afya. Ila nilijaribu kumuuliza una kitu gani ambacho kilikuwa kinakusumbua, akaniambia hata mwenyewe haelewi.
Kama ni hivyo wanaendelea vizuri, basi ni jambo jema pia mke wangu. Kwa hiyo inapendeza sana mke wangu kama anaendelea vizuri, na ni jambo tu la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo una maana Mama Arafa ni mzima kabisa na anaongea.
Ni mzima kabisa, anatembea, anaenda, anarudi, ni mzima kabisa. Mbona kama umebadilika ghafla? Basi sawa, mimi ngoja niende jikoni.
Zulu, hivi unaweza kuniambia kuwa yule binadamu unayemfuatilia unahitaji nini kutoka kwake?
Hapana, kwa nini unaniuliza hivyo?
Nakuuliza hivyo kwa sababu nimekuona sio chini ya mara tatu ukiwa unamfuatilia yule binadamu. Alafu nahisi unajua kabisa kuwa sisi na binadamu ni vitu viwili tofauti. Ila nashangaa wewe kukuona kuwa ni mtu mmoja ambaye unapenda sana kumfuatilia binadamu. Hivi unaweza kuniambia kuwa una lengo naye gani?
Hapana, yule binadamu nina kazi naye, na hivyo ili niweze kufanikisha hiyo kazi lazima nimtumie yule.
Zulu, usinione nacheka ukajua nacheka kuwa nina furaha kubwa, ila nashangaa sana kwa kuwa unaniongopea. Mimi najua kabisa wewe umekuja hapa duniani kwa lengo lingine, lakini sio kufuatilia ile sufuria.
Wewe elewa hivyo.
Anaonekana yeye kwa nia njema kabisa, na anaonekana ni mpelelezi.
na amekuja kunipeleleza mimi. Sasa natakiwa niwe naye makini sana ili asije kunipindua na asije akaharibu kazi nzima.
Odi. Odi.
Karibu.
Wewe ni mzima?
Mzima wa afya.
Ah. Ni jambo la kushukuru Mungu sana. Kipindi ulivyokuwa mgonjwa, tulipambana sana na mumeo ili uweze kukaa sawa. Hapa ndo nimeamini kitu kimoja. Sehemu ambapo yupo Mungu, hakuna jambo baya linaweza kumkuta mja wake. Shukuru sana Mungu shemeji yangu.
Asante sana shemeji. Hata nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kuwa nawe pia ulikuwa ni sehemu ya watu ambao walipambania maisha yangu. Asante sana. Sina cha kukulipa, ila Mungu natakulipa.
Usijali shemeji. Huyu bosi wangu nimemkuta hapa?
Yupo, ila yupo upande wa kibarazani.
Yupo hivi? Ah, bosi. Kumbe upo hapo bwana?
Ah, karibu bwana, niko hapa. Karibu Alibuti.
Asante. Bosi. Mbona kama nashindwa kuamini? Maana nimemwona shemeji yupo mzima akiwa hai.
Libuti, hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa maana hata mimi sikutegemea kama shemeji yako atakuwa sawa, ila siku zote anakuambia kwamba jambo la Mwenyezi Mungu ni la Mwenyezi Mungu tu, na binadamu ndio huwaga anapenda sana kufelisha maisha ya binadamu wenzie, lakini Mwenyezi Mungu akishapanga na siku yako ikishafika, basi binadamu hawezi kupinga. Ila kwa sasa tubidi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa shemeji yako amerudi katika hali yake ya awali, basi ni jambo nzuri sana.
Kweli kama ulivyosema, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maanake Mungu akilipanga lake kweli lazima litimie. Ila bosi, ujue mimi mwenyewe na matatizo makubwa sana.
Ni matatizo gani tena Libuti?
Kipindi nipo nyumbani leo, alikuja mwanamke mmoja. Ujio wake nilikuwa kutatanisha, na alikuja alikuwa anadai anahitaji viwanja, kwamba anahitaji kuwekeza. Kipindi nilimaliza kuongea naye, nikawa naondoka, kugeuka tena nyuma, ghafla sikumuona. Manake ujio wake na alivyoondoka ya kutatanisha sana. Na kipindi nilivyokuwa njiani na kuja huku, nilikutana na mtu mmoja hivi kavaa nguo nyeusi. Yule mtu alichoniogopesha zaidi, hata nilikuwa namwangalia akawa aniangalii. Yeye aliangalia upande mwingine kabisa. Nilimtazama kwa dakika kadhaa, niligeuka kuangalia mbele, nikageuka tena nyuma, sikumuona. Alipotea kwa mazingira ya kutatanisha. Sasa nashindwa kuelewa haya mauzauza yananitokea kwa sababu gani?
Pole sana bwana Libuti, ila kwa huo ugeni ambao uliopata nyumbani huwezi jua, unaweza ukawa ni ugeni wa heri au ugeni wa shari, ila kinachotakiwa katika maisha yako uongeze kuwa na umakini mkubwa, kwa maana siku zote unatakiwa ujilinde naye Mungu pia akulinde. Ila kwa sasa itakubidi uongeze umakini utembeapo, ulalapo, pia usiache kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa maana hii dunia ina vitu vingi sana. Hata huyu ambaye unakutana naye njiani inawezekana akawa labda ni mtu mbaya na akiwa katika mambo yake, lakini ni hivyo tu, Kinachotakiwa kwamba muda wote uwe makini sana kumweka Mwenyezi Mungu mbele, ili mradi usije ukazulika.
Asante sana bosi kwa kunishauri. Ila kwanza cha kushukuru shemeji kuwa mzima, manake naona hata kazi zetu za shamba zitaendelea.
Ni kweli kabisa, hata ile kazi ya kwetu tulistopisha kwa ajili yake, ila kuanzia sasa au kesho au wakati wowote itakubidi uende shambani ukaimalizie ile kazi.
Basi sawa. Mimi ngoja nikuache kidogo, maana nilipita mara moja hapa kuwaona. Mimi ngoja niende hivi.
Haya, karibu bwana.
Naona siku hizi una kazi ya kufanya, kutokuja kwa watu tu. Si mwenzangu umekuwa malaika wewe. Naona umekuwa mtetezi sasa hivi wa kutoa misaada.
Wewe unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona kama sikuelewi? Unaongea utumbo gani?
Kipi usichokielewa hapo? Au jambo gani ambalo hujalielewa mpaka sasa hivi? Na kutokuja kujipendekeza tu kwa kakaangu, na nahisi wewe ndo mshauri wake sasa. Yaani naona kama unajipendekeza kwa pembeni yake na unamshauri sana kakaangu, ujinga ujinga tu unaofikiria wewe. Sikia nikwambie, kama unahisi kujipendekeza kwenye ile familia ndo utalipwa, pale ulipwi kitu. Naona kama unajishobokesha tu ndugu yangu. Nisende mbali pia. Naona nikwambie kitu kimoja. Hilo jambo unalolifanya itakuja kukugharimu siku moja. Na sio leo tu, ila utakuja kujutia na utanijua mimi ni nani, kama Kunzenza au nani. Maana umekuwa kielele sana. Sasa wewe endelea hivyo hivyo unavyofanya, utakuja kuiponza familia yako.
Alafa, uliwezaje kugundua kuwa ile ndio dawa sahihi ya kumponyesha mamako? Au kuna mtu yoyote ambaye alikufundisha au kukuelekeza kuwa ile ndio dawa ya kumponyesha mamako?
Baba, wakati tukiwepo shuleni mwalimu atufundishaga dawa za kawaida za binadamu na dawa za mitishamba.
Hapana. Sawa. Na ile dawa uliyotoka nayo kwa mganga, uliwezaje kugundua kuwa ile ni sumu, wakati mimi nilienda kwa mganga na niambia kuwa ile ndio tiba sahihi ya kumponyesha mke wangu, na wewe ulizungumza kwa kinywa chako kwamba ile dawa sio sahihi na nisimpatie mamako atakuja kufa. Uliwezaje kugundua hilo swala?
Baba, mimi siamini waganga kwa sababu waganga ni waongo, ni matapeli.
Ila kiupande ni kweli mwanangu, kwa upande wa waganga muda mwingine hata mimi waga siwaamini. Pia mwanzo nilikuwa nakudharau sana mwanangu, nilijua tu ni mtoto, siku zote una akili ya kitoto, lakini kwa hiki ulichokifanya, hakika mwanangu, wewe ni mtu muhimu sana katika familia yetu. Na pia najivunia nimepata mtoto ambaye mwenye upeo mkubwa na mwenye uwezo wa ajabu. Nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia baba, lakini nachokuomba uwe karibu na mama.
Usijali mwanangu, kwa kilichotokea upande wa mamako hakitoweza kutokea tena. Pia nitahakikisha namlinda sana mamako. Sawa mwanangu, eh?
Sawa baba.
Tena?
Ndiyo, ni mimi.
Mbona leo? Wakati nilikwambia uje kesho. Kwa maana lile swala lako ulilosema unahitaji kiwanja nilifuatilie ili kesho nikupe majibu mazuri. Mbona umerudi tena? Au kuna shida gani nyingine labda?
Hapana, ila nimekuletea kiasi cha pesa hapa. Pesa hiyo ili ufanye kazi kwa moyo mmoja. Na hiyo pesa si kwa ajili ya malipo, ni kwa ajili ya kipindi hichi ukiwa unafanya kazi hiyo.
Naona mizimu imeamua kunigea mtihani mzito sana, maana wameniambia nitoe kafara ya damu na wala hakuniambia damu gani wanaoitaka wao, ili nguvu zangu ziweze kuwa nyingi na niwe na nguvu kubwa sana ili nitimize malengo yangu. Au damu wanaosemea wao ni damu ya mnyama, na kama damu ya mnyama basi nitachinja kuku, nichukue damu yake niipeleke pale kwenye mizimu, na imani watafurahi sana na watasherehekea mno, na pia watanipa nguvu kubwa mno. Nimefanya uzembe sana kuto kumuuliza ni damu gani wanaitaka wao, ila nitajitahidi nifanye hali kwa mali nitimize masharti yao ili niwe na nguvu nyingi sana.
Mume wangu, nilikuwa naomba niende nikatafute kuni, maana saizi muda umeshaenda jioni.
Unaweza ukaenda mke wangu, maana wewe ndo mama wa nyumbani na hilo jukumu lako. Kwa hiyo uamuzi ni wako mke wangu.
Sawa, lakini sijakuzoea hivyo. Yaani kama kuna kitu unafikiria sana sana sana, ni kitu gani?
Hamna mke wangu, mimi niko sawa kabisa.
Basi sawa.
Mbona kama sielewi? Maisha yangu yamekuwa kama fumbo ambalo ni kubwa sana, afu siwezi nikalifumbua lina maana gani. Kila siku kwenye maisha yangu naibuka mdahalo mpya mpaka akili yangu inavurugwa. Sasa nikifikiria yule mwanamke, kwanza yule mwanamke ni nani na ametokea wapi? Kweli atakuwa ni binadamu wa kawaida? Maana kama binadamu wa kawaida anawezaje kukupa pesa kipindi ambacho hujafanya hata kazi yake? Alafu sio pesa tu, pesa ambayo unaweza ukamiliki kiwanja kikubwa. Mbona ni kama majaribu? Au ni kusema ni zali la mental. Mwenyezi Mungu ameamua kuniletea baraka kwenye maisha yangu. Maana kweli na shida na pesa, ila kwenye moyo wangu najitahidi kukubali, ila naona muda mwingine moyo unakataa, muda mwingine moyo unakubali.
Ila ngoja nimchunguze kwanza yule mwanamke, nijue ni nani na akatokea wapi na anafanya kazi gani. Inabidi hata hizi pesa alizonigea nisizitumie kwanza, nisije nikaingia majaribuni.
Haya mwanangu, hakikisha unafika tuition na usichelewe kurudi, sawa?
Sawa mama, usijali.
Bye.
Ah, bye mama.
Mama Rafa, mke wangu, mke wangu, una tatizo gani? Mbona uko tofauti na nilivyokuacha?
Mume wangu, na kitu kinaniumiza sana na hakiko sawa kabisa.
Ni kitu gani hicho kilichotokea tena hapa nyumbani? Au bado unajisikia vibaya kutokana na maradhi yako? Ni tatizo gani ambalo linakusumbua tena? Alafu Arafa yuko wapi?
Mume wangu, Arafa tangia aende tuition hajarudi mpaka sasa hivi. Nimejaribu kumtafuta kila mahali lakini sijampata. Nimeenda mpaka tuition, mwalimu ameniambia kuwa amewaruhusu kitambo tu, na si kawaida ya mwanangu kuchelewa kurudi mpaka sasa hivi. Nimemtafuta kila mahali sijampata, na hicho ndo kinachoniumiza.
Ili jambo mbona jipya tena? Alafu na mbona sio kawaida yake kabisa Arafa kuchelewa na kurudi nyumbani. Isije kwamba kuna jambo lolote ambalo bado limekuta. Hebu subiri.
Ama kwa hakika hili lengo nililolipanga linaenda kutimia kwa wakati. Pia nina imani mipango yangu yote niliyoipanga inaenda kufanikiwa kupitia huyu mtoto. Ndiye atakayesababisha niwe na nguvu kubwa na niweze kupata madaraka.
Inaonekana kuwa umekuja hapa duniani sio kwa nia ya kuifuatilia sufuria, bali kuna mambo yako ya kisirisiri ambayo unayafanya tofauti kabisa na kazi yetu. Hivi unanificha nini?
Hapana, mimi nimekuja hapa duniani kwa ajili ya kufuatilia hilo swala la sufuria ili lirudi katika himaya kwa wakati. Ila kwa vile unanihisi vibaya, basi endelea kunihisi hivyo hivyo vibaya, kwa maana hata nikikwambia ukweli hauwezi ukaniamini.
Sawa, lakini nikija kugundua na kubaini kuwa wewe unanisaliti, basi itakuwa adui yangu mkubwa sana, na nitakuwa naye sahani moja mpaka mwisho wa hii safari.
Hey, dada, karibu.
Asante. Hivi haujanionea mwanangu Arafa huku?
Hamna, sijamuona mimi huko. Ajaja. Vipi kwani?
Maana tangu ameniaga enda tuition hajarudi mpaka sasa hivi, na si kawaida yake. Nikajua huenda labda amekuja huku.
Lakini umejaribu kumtafuta huko mtaani mtaani, labda atakuwa anacheza na watoto wenzie huko labda.
Sidhani, ila ngoja nikajaribu.
Sawa, karibu.
Wakuu, nimeweza kuleta kile mlichoniagiza na damu yenyewe ndio hii. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnipatie nguvu mlizoniahidi ili niweze kutimiza malengo yangu. Na damu yenyewe ni hii hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnipatie nguvu wakuu, ili nikatimiza yale niliyowapangilia.
Unaonekana kuwa unatuletea mzaa. Kafara ambayo tuliomaanisha sio damu hiyo, na wala tukuzungumzia damu ili mradi ni damu tu.
Ila hamkuniambia damu ya aina gani mnaitaka nyinyi. Kwa hiyo nikadhania ni damu ya kuku, ndio maana nikaileta hapa.
Ama kwa hakika wewe binadamu ni wa ajabu sana. Umeona wapi kafara ya damu ya kuku ikafaa kutoa roho za watu? Unahitaji nguvu ili uweze kufanikiwa. Unatakiwa ulete damu ya kiumbe, na iko kiumbe ambacho tunachokizungumzia ni damu ya binadamu.
Damu ya binadamu? Ila wakuu, damu ya binadamu nilipanga nimlete Baba Arafa. Kwa hiyo sina nguvu za kutosha, ndio maana nashindwa kuwaletea kafara hiyo. Sasa nitatoaje kafara ingali sina cha kutoa kafara zaidi ya Baba Arafa? Ndio maana nikawa nahitaji nguvu sana.
Sasa inachotakiwa uweze kumtoa mwanao, iko kiumbe kilichokuwa katika tumbo la mkeo, uweze kukitoa kama kafara ili tuweze na sisi kukupatia nguvu. Ha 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 ha. Ha ha ha.
Wakuu, mimi sina mtoto yoyote yule zaidi ya kile kiumbe ninachokitarajia mke wangu alifungue, na nilipanga je kuwa mlisi wangu. Kwa hiyo naona kama itashindikana wakuu. Nilikuwa naomba tu mniongezee nguvu ili niweze kutimiza ahadi niliyoahidi ya kafara. Wakuu.
Arafa! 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 Arafa!
Harafa.
Sufuria! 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 Uko wapi sufuria? Mama! Baba! Sufuria, uliniahidi wakati nilipo utanilinda, lakini mbona leo umeniacha, alafu katikati ya msitu na sina kwa kwenda. Nahitaji msaada wako sufuria, kokote ulipo na kuomba uje